Hicho ndicho kifua cha simu cha jeshi. Wanakonde Gang wakisikia kionjo hicho tu basi wanatambua kwamba jeshi yuko kwenye beat, na hii ngoma inaitwa Toroka, yani toroka kwenu uje kwetu, akiwa Anjella amemshirikisha msanii Harmonize. Nilipojaribu kupitia hii ngoma ambapo historia yake ni kali sana, kama hujafahamu basi hapa ni sehemu hususa au maalumu kwa kuweza kuifahamu hii ngoma bila kuchelewa na kupotezea time yako. Hii ngoma bana ina sehemu mbili, sehemu ya Anjella na sehemu ya Harmonize. Sasa tutaanza na sehemu ya Anjella. Anjella anaanza hivi, yani Anjella anaongea na Harmonize kwamba anataka hivi vitu vitokee ndani ya club. Hapo Harmonize anamsikiliza kwa makini Anjella, majibu yake ndiyo kila mtu amechachawa baada ya Harmonize kumjibu Anjella. Anjella anaanza hivi, bata halinogi bila pisi kali. Yani Anjella anamwambia Harmonize kwamba katika club lazima achukue rafiki zake ambao ni mapisi kali, akiwa mmoja ni yeye. Anjella akaendelea kusema hivi, siwezi kucheza bila kupiga vitu vikali. Yani Anjella hawezi kudance katika klabu bila ya kulewa. Yani lazima apige vitu vikali kama konyagi apige ili aweze kudansi fresh katika klabu. Anjella hakuishi hapo, anasema hivi, kama unakuja na danga lako, anamwambia Harmonize, kama unakuja na danga lako basi weka mbali, maana mimi Anjella nina nyota kali. Yani danga lako litakuja kuingia wivu wakati mimi nina nyota kali. Kwa hiyo kama unakuja danga lako liweke pembeni kwanza nichukue mimi. Alafu Anjella anasema hivi, natoroka. Sasa kipindi ambacho anaingia Harmonize ngoma ndio imekuwa na vibe kubwa sana. Ikumbuke Anjella mwanzo nilikwambia anasema hivi, siwezi kucheza bila ya kupiga vitu vikali. Sasa angalia Harmonize anapomjibu Anjella. Anasema hivi, kama mko sita basi kreti moja moja kwa kila mmoja. Yaani anaambia kwamba ikiwa umekuja na rafiki zako sita basi kila rafiki yako atachukua kreti moja moja. Si mnataka kuelewa nyinyi, si mnataka kucheza mkiwa mmelewa, basi kila mtu atachukua kreti moja moja. Alafu Harmonize alivyokuwa mnyama hajaishi hapo. Alafu anasema hivi, alafu kwa kila mmoja atachanganya na kiroba ili stimu iwe kali zaidi. Alafu kesho tuwakute soba. Yaani wakiwa wamelewa chaka chaka, au wenyewe anakuambia nyanga nyanga. Harmonize amejibu kwamba ikiwa unataka kulewa basi nitakupeni kreti moja moja, pia tutachanganya na viroba, alafu kesho tuwakute soba. Ngoma ni kali sana. Alafu wenyewe anakuambia tunatoroka. Anjella anakuambia baada ya kufanya hivyo, kwa sababu kutakuwa na madeni makubwa sana, kila mtu achukue kreti moja moja. Anjella anakuambia tunatoroka bana. Ngoma ni kali sana. Alafu kama ni ngoma ya aina mapiano hivi ambapo Harmonize amekutana na Anjella kwa mara ya tano tunaweza kusema, na ngoma zote zimekuwa kali sana, watu wawili wakikutana. Ngoma iko katika account official ya Anjella, na ikiwa bado hukuiona hii ngoma basi ni nafasi yako ya kuweza kuiangalia hii ngoma rasmi katika account official ya msanii Anjella. Ngoma inaitwa Natoroka, ni ngoma fulani hivi aina ya mapiano ambayo inazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Basi naweza kusema kwamba hii ni nafasi yako nzuri sana ya kuweza kwenda kujiangalizia ngoma yako nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani Mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that.